Madereva bajaji wenye ulemavu wanaofanya shughuli zao katika eneo la Kariakoo kuelekea Kivukoni wameomba madereva wenzao wasio na ulemavu kufuata utaratibu wanaojiwekea ili kuondolea changamoto wanaokumbana nayo ya uchache wa wateja. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa hali yao ya kibiashara inakuwa ngumu kutokana na madereva bajaji wasio na ulemavu kurudi katika eneo hilo ambalo mara nyingi wamekuwa wakilitumia wao kujipatia kipato na kufanya biashara yao kuwa na ushindani mkubwa.
Hali imekuwa ni ngumu kwa sababu toka wazima walivyoruhusiwa kuja mjini, kwa walemavu imekuwa ni hali ni tete, kwa sababu wazima sehemu yoyote wanapaki na wanapakia wanaondoka, lakini ukisema mlemavu upaki unafukuzwa. Kwa hiyo ningeiomba serikali waangalie watu wenye ulemavu. Kama hawatoweka mikakati kuhusu watu wenye ulemavu, mikopo bado itakuwa migumu na pesa itakuwa ni ngumu kuirudisha.
Sisi tunakaa kwenye foleni kwa nao kama hivyo, wazima wanakuja juu kwa juu, wanapakia, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Sisi tumekaa kwenye foleni. Kwa maana sisi katika changamoto letu tulikuwa tunaomba kwamba serikali tusaidie kwamba watu wazima ili wapungue mjini, ili kwamba walemavu wafaidike kufanya kazi hapa.
Hapo cha kufanyika ni utaratibu tu ufuatwe ambao tunaweza tukapata wote riziki, kwa sababu hata vile vile wao wazima nao wanatafuta riziki kwa kuweza kujipatia mahitaji yao. Sasa tuwe na msimamo mmoja wa kuwa na kazi ambayo ina mwelekeo kuwa hata mteja akija basi bei iwe ni moja. Anaenda sehemu fulani basi ieleweke kuwa kutoka hapa mpaka sehemu fulani iwe bei inaeleweka kuwa ni bei gani. Sio mtu amchukue kwa sababu yeye anarandaranda tu mitaani, anamchukua kwa bei anayohitaji yeye.
Tuendelee na kurasa. Wakazi wa eneo la Mwananyamala Kituoni wameipongeza serikali kwa ukarabati wa barabara unaoendelea kuwa utasaidia kuondokana na changamoto ya miundombinu mibovu ambayo imekuwa ikifanya kazi yao kuwa ngumu. Aidha, wameomba kurekebishiwa na baadhi ya maeneo mengine wanakufanyia biashara mbalimbali ambayo yamekuwa yakituamisha maji nyakati za mvua, jambo linalotengeneza ugumu katika uendeshaji wa biashara zao.
Na bora kidogo afadhali hapa sasa hivi maji yameshapungua. Kuna baadhi mpaka tunamaliza siku 3 hatufungui, mpaka siku 4 muda mwingine hatufungui kwa ajili ya maji.
Ujenzi wenyewe unavyokwenda uendi ile kama inavyotakiwa, unaenda unasimama, unaenda unasimama, mara barabara zimefungwa, foleni. Umeona, zote ni changamoto ambazo tunazipata sisi kama madereva wa pikipiki, wa bajaji, wa gari.
Mwanzo kuwa na changamoto, mvua ikinyesha maji huwa yanajaa, yanaingia majumbani. Sasa kuna baadhi ya sehemu wameboresha kama hiyo mitaro. Kwa hiyo nahisi changamoto itapungua, japo hawajamaliza, lakini tunaona changamoto itapungua ya maji kujaa majumbani.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Ndala manispaa ya Shinyanga wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa soko la Ndala ambalo lilijengwa kwa fedha za mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF zaidi ya miaka 20 iliyopita na kutelekezwa na kugeuka kuwa makazi ya popo, huku wananchi wakikosa sehemu ya kufanyia biashara zao. Hayo yamebainishwa na baadhi ya wakazi wa kata ya Ndala manispaa ya Shinyanga ambao wamesema soko hilo limejengwa kwa fedha za TASAF zaidi ya miaka 20 iliyopita lakini limeshindwa kuwanufaisha kutokana na miundombinu yake kutokamilika vikiwemo vyoo.
Kama hili soko letu lingelikuwa linafanya kazi, ina maana wamama hawa hizi pesa za TASAF wangekuja kufanyia biashara hapa, lakini kwa sababu soko halifanyi kazi, hakuna wateja, hakuna mvuto wa soko.
Lakini hili limekuwa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni magofu, ni sehemu za kukimbilia wezi wa kutoka maeneo mbalimbali.
Tuko katika mpango wa kuboresha masoko karibu yote. Kimojawapo inatakiwa kwanza ni kuhakikisha vibanda mbalimbali ambavyo viko mitaani wote wanarudi hapa.
Zoezi la uhakiki wa kaya zote, lengo likiwa ni kuondoa kaya zote za walengwa ambazo hazikuwa na vigezo. Zoezi hili lilitokana na malalamiko kutoka kwenye jamii kwamba ndani ya walengwa kuna watu ambao hawakuwa na vigezo, mfano kaya za viongozi waliohama kwenye maeneo husika au waliofariki.
Fanyie kazi, kama kwenda kwenye mashamba, kama ni kuanzisha kamgahawa na kadhalika. Yote hayo ili tuweze kusaidiana katika familia, twende tuondokane na umaskini ili tuende kwenye kipato kile cha kati.
Mambo mengi sana ndugu zanguni yanaanza kwa kiwango kidogo. Ukiwa na nidhamu ya kile kidogo, tarajia kuona matokeo makubwa zaidi.